بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika darsa ya risala عقيدة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tumeanza kusoma maelezo ya maneno al-musannif rahimahullah. قال: وهم وسط في باب الإيمان والدين بين الحرورية والمعتزلة وبين المرجئة والجهمية، وهم وسط في باب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الروافض والخوارج. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: والذين ضلوا في هذا على فريقين. والذين ضلوا في هذا أي في اعتقادهم في الصحابة، wale waliopotea na kupinda katika jambo hili, bimaana katika itikadi yao juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fariqaini, wapo katika makundi mawili, fariqu an-nawasib wa fariq an-nawasib wa fariq ar-rawafid. Haya makundi mawili tutaeleza biidhnillah taala kila mmoja itikadi yake ni nini. Jazakallahu khairan. فالروافض يكفرون الصحابة ولا يستثنون إلا أربعة من الصحابة. روافض ambao muita mashia, wao hukufurisha masahaba na hawakubakia katika Uislamu katika masahaba kwao isipokuwa masahaba wanne peke yake. Masahaba wanne peke yake ndio wamebakia katika Uislamu. Yani idadi ya masahaba ambao wamebakia katika Uislamu hawafiki idadi ya vidole vya mkono mmoja wa mshia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea masahaba wake miaka 23, lakini wakabaki wanne tu. Wote wale kwa mashia wamertadi, si waislamu wote walibakia. Hao wanne nani? Hum Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Abu Dharr wa Salman al-Farisi. Na Salman al-Farisi amesalimika kwa sababu ni Mfursi, kwa hivyo wataka kujinasibisha na yeye, wakasalimika Salman al-Farisi. Na wanne ni al-Miqdad ibn al-Aswad. Na ndio utaona hata ibn ammi zao hawa masufi al-Khurafiyun wakiimba ile nyimbo yao ile nampenda Mtume Muhammadi, katika yale maneno yanazungumza sema Saidina Ali na Miqdadi, wao muita Mikidadi, ni al-Miqdad. Ndio masahaba waliopigana jihadi, umeelewa? Lakini Saidina Ali na al-Miqdad. Na ndio maana mtu akiniambia mimi kuna uadui baina as-sufia warafidha, la ahu haulai abna a'mam. Sufi ni ibn ammi yake Shia. Ni uchache sana utampata msufi ana ghera na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi katika wao utawapata kwao ni kawaida tu.
Kwa hivyo Rafidha na kokote ambapo sasa hivi hapa Kenya yetu hii tunaoishi, sehemu yoyote ukisikia wameingia mashia, asili yao walikuwa ni makhurafi, masufi, kisha wakageuzwa mashia. Sababu aslan kulikuwa hakuna ushia hapa kwetu, ni jambo limeingia karibuni tu. Sababu mashia walikuwa ni kabila fulani, hawakubali watu wengine waingie katika ule ushia, wala hawana haja nao. Kwa wakawa kwa muda mrefu wamebakia kabila fulani wajulikana hawa ndio mashia, lakini hawa watu wetu walikuwa hata hawashughulikiwi. Khomeini alipokuja na siasa ya kuwaingiza watu katika ushia, wakabadilika sasa, wakawa wavutia watu katika ushia. Na hapa wakatumia fursa ya umaskini walionao watu wengi, wakaitumia ndiyo fursa ya kuwavuta katika ushia. Lakini nani tutakayemtia katika ushia? Hawakupata isipokuwa watu madhaifu kabisa ambao ni sahali kuingia katika ushia, ni Sufia, Khurafiyun, sababu mambo yao yakaribiana, mpaka maulidi wafanya wengine katika miji mingine pamoja, na hata katika hizi zefe zao hizo wanazotembea barabarani utakuta kuwa wakati wa zefe ya maulidi pia mashia wamo, na wao walalamika wengine, nasema vipi tutawachia mashia ndio waingie katika. Ndivyo ilivyo katika msafara wa Mamba, pia Mburukenge wapo. Kwa ule msafara wenu wa Mamba, wale Mburukenge wakaingia ndani, sasa wamekuwa na wao. Kwa mara nyingi katika sehemu yoyote na ushia asili yake ukiangalia ni usufi, wakageuzwa kwa mashia. Washangazwa leo katika miji mbalimbali wakuta kuna watu watusi masahaba, lakini ukiwaangalia juzi juzi wale wale walikuwa makhurafi, lakini kwa sababu wameichukulia dini yao ni lahwan wa la'iban. Dini ya makhurafi ni dini ya pumbao tu na mchezo. Kwa hivyo sahali kwa wao kugeuka kitu chochote, sahali sana, sababu dini yao aslan ni upuzi upuzi, mzaha mwingi katika dini, dini kuchukuliwa kama ni kitu chaweza kudharaulika, na nyote mwayaona haya. Wallahu almusta'an. Kwa kundi hili likaingia na polepole lavamia, na lau kama watu wa haki watanyamaza wasipambanue, basi balaa yake na hatari yake ni kubwa. Asiseme mtu yoyote ameaminisha kuwa yeye na kizazi chake akiwezi kuingia katika balaa hizi. Lau kama ahlus sunna hawatasimama salafiyun kupinga hii hatari inawakabili Waislamu ya hawa mashia, haswa hawa mashia golo, manake wameingia na nguvu sana, wajifanya wajipigia vifua hata kuliko wale wenyewe, maana ule mkono uvuta zaidi mbali, kisha Mwafrika bana, tukiingizwa kwenye mambo sisi tu exaggerate. Msishangae jamaa zetu bwana wana balaa sana. Yani wewe wauza dini yako kwa sababu ya dunia fania, senti fulani tumpewa tuwe basi, wenda watukana masahaba wa Mtume sallam wa bora katika huu umma. Lakini hili kundi la kwanza, wayaghluna fi Ali radhiyallahu anhu, na mashia wana ghulu juu ya Ali radhiyallahu anhu. Lakini pamoja na haya la shangaza, juzi wamefanya yale maandamano yao ya kukumbuka mauaji ya Hussein. Unasikia? Hivi niwaulize, Ali ibn Abi Talib hakuuawa? Si aliuawa?
Ushaona maandamano ya kuuawa Ali ibn Abi Talib? Hamna. Haya, Al-Hasan ibn Ali hakuuawa, ameuawa. Ushaona maandamano ya kukumbuka mauaji ya Al-Hasan ibn Ali ambaye ni ndugu yake Al-Hussein? Hamna. Lakini amelengwa Hussein peke yake, sababu kifo chake kile hutumika ndio njia ya kuamsha hisia za watu wao dhidi ya ahli sunna, wala si dhidi ya mtu yoyote mwingine. Na pale ndio utasikia kufurishwa masahaba wakubwa wengi sana. Wallahu almusta'an. ويغلون في علي رضي الله عنه ويقولون إن عليا هو الوصي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن خلافة أبي بكر باطلة وظلم واغتصاب. Wasema wao Ali radhiallahu anhu ndiye aliyehusiwa kuwa kiongozi baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ni ya batil na dhulma, amenyakua uongozi kampokonya Ali. Mashaallah. Wa khilafata Umar wa Uthman كلها ظلم واغتصاب لأن الخلافة لعلي. Na ukhalifa wa Umar na Uthman vyote hivi dhulma tupu, walimpokonya Ali ukhalifa, sababu khilafa alikuwa pia Ali. Kisha wateta wewe, uongozi alikuwa pia Ali, hatumkubali Waislamu, hampeni uongozi Ali. Wapi sahihi? Wewe sahihi wapigania khilafa ya Ali huko mwaka wa 2025 1447 kwa piganiwa khilafa ya Ali bana, hatuwapa, hampeni. Mambo yashapita, kama ni kweli mfano mambo yashapita huko nyuma, mwaleteani leo? Basi ikiwa kweli na si kweli, tunasema kwa mfano fridh jadalan kuwa ni hivyo, hatumkubali Waislamu au khalifa tumpeni Ali, wapi? Tilka ummatun qad khalat, jambo lao masahaba lishapita wao. Tuzungumza leo sasa, wewe uone, wewe hujione kama hauko sawa, wapigania kitu cha huko nyuma, hakuna faida yoyote utapata. Waliomuua Hussein ni nyinyi. Hussein ameishi, ameuawa akiwa na umri wa miaka 56 takriban. Ameishi Hijaz, Makka na Madina na masahaba miaka 56, hawakumuua. Hawakumuua, anaishi na wake wa hai. Ankwenda siku moja mbili tu kwenu huko mmemuua Iraq. Karbun wa bala. Ikiwa masahaba ni wakumuua al-Hussein, si wangemuua akiwa miaka yote wangeketi na wao. Ameishi na wao vizuri mpaka imefikia miaka 56. Hanjo huku sisi tutakunusuru. Kamchukua, alipofika kule wakamgeuka wakamuua. Hawa hawa khawana au mashia. Amma an-nawasib fayubghiduna Ali radhiyallahu anhu wa yatakallamuna fihi wa fi auladihi. Ama nawasib, an-nawasib ni kinyume na Shia. Hawa wamchukia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda, na wachukia kizazi cha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, itwa nawasib. Wameweka chuki dhidi ya Ahlul Baiti, na hapa ndipo wanapopatumia wale wanaojinasibisha na Ahlul Bait katika Ahlul Bid'ah. Kwa waweza kumuona mtu asema mimi katika Ahlul Bait, lakini jikhurafi kuburi. Sasa watu wakitahadharishwa kwa huyu bwana khurafi kuburi, alingania watu katika kuabudu wafu na mizimu, waona bana hawapendi Ahlul Bait. Hata Abu Lahab kwa mantiki hayo pia atakuwa Ahlul Bait. Lakini Allah akasema tabbat yada Abi Lahab wa tab, na ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masala ni wewe ukae katika istiqama. Ukisimama katika msimamo wa kisawasawa, basi wastahili kuheshimiwa na kupewa kipaumbele, kwa sababu ni katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama walingania watu katika kuabudu makaburi, sasa mimi Ahlul Bait, ndio tufanyeje? Ndio watu wengi wakaingizwa kwenye ukhurafi kwa maneno haya, wakaona hawa ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo sisi tunaambiwa tuwafuate. Tukwambia pia Abu Lahab katika jamaa zake Mtume sallam ni ammi yake tu, naenda motoni milele huko, ayadhan billah. Kwa hiyo kinachotizamwa hapa ni msimamo wako uwe sawa sawa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wal khawarij kaffaru as-sahabata jami'an, ama khawarij wao wale masahaba walioishi katika asri yao waliwakufurisha wote, Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu na wale waliokuwa na yeye, na upande wa Muawiya pia wakawakufurisha wote. Wa ahlu sunnati wal jamaa yatawallawna jami'a sahabati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ama ahlu sunnati wal jamaa wao huwapenda masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahla bait ar-rasuli wa ghayrahum, huwapenda ahl bait an-nabi sallallahu alaihi wasallam na wengineo. Yatawallawnahum jami'an wala yufarriquna bainahum, kwa hivyo wapenda wachukulia ni vipenzi vyao wote, hawatofautishi baina ya masahaba kuwa huyu tumchukia yule tumpenda. La, naam, ba'dhum afdalu min ba'd, tunajua sisi wengine ni wabora kuliko wengine. فالخلفاء الراشدون وبقية العشرة المبشرين بالجنة أفضل من غيرهم من الصحابة. Tunajua kuwa wale makhalifa wanne na waliobakia katika wale waliobashiriwa pepo 10 katika hadithi moja, hawa ni wabora kuliko wengineo katika masahaba. Wa ahlu badr afdalu min ghairihim, na wale waliopigana katika vita vya Badr ni wabora kuliko wengine. Wa ahlu bai'ati ridwan, na wale waliotoa bai'a chini ya mti pale katika bai'atu ridwan wana ubora. Wal muhajiruna afdalu min al ansar, muhajirun ni wabora kuliko ansar. لكن التفضيل لا يقتضي انتقاص المفضول أو الكلام عليه الكلام فيه. Lakini kule kusema huyu ni mbora kuliko huyu haijamaanisha umtusi yule ambaye hana ubora kuliko mwenzake. Kulluhum lahum fadlu as-suhbati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wote wana fadla ya kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فأهل السنة وسط في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الروافض والخوارج والنواصب. أهل السنة وككاتي نكاتي katika itikadi yao juu ya masahaba, baina ya mashia na khawarij na wasib, hawa wanaochukia ahlul bait. Yatawallawna aljamii, kwa ahlus sunna ni wenye kuwapenda wote. Yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wayuwaqirunahum lakinnahum la yaghluna fihim, wawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaheshimu, lakini hawatupi mipaka katika hilo. Kaghuluwi rafidha, kama ilivyoghulu ya mashia. Hatta qalu, mpaka wakasema innal khilafata li Ali wa dhurriyyatihi wa li dhurriyyatihi, wakasema ukhalifa na uongozi ni wa Ali na kizazi chake. Wa anna sahabata ightasabuha wa dhalamuhum, na kuwa masahaba waliunyakua ule uongozi wakawadhulumu. Wayalanuna Aba Bakr wa Umar, utaona ni wenye kuwalaani Abu Bakr na Umar. Wayusammunahum sanamai Quraish, kisha wakawaita ni masanamu wawili wa Kiquraishi. Qabbahahum Allah. Wa kullu ayatin fiha dhulmun wa kullu ayatin fiha kufrun yunzilunaha ala as-sahaba, na kila aya ambayo ndani yake kuna kutajwa dhulma ama kutajwa kufru, usema nani? Ni masahaba. Aya yote adhabu adhabu, masahaba, masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu wa hum wasatun fi babi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam baina ar-rawafidh wal khawarij Baina ar-rawafidh wal khawarij wan nawasib aidan, na khawarij wakufurisha masahaba wote waliokuwa katika asri yao, na nawasib wachukia ahli albayt. Nawasib na nasb ilitokea zaidi wakati wa daulatul Umawiyya, baada ile fitna iliyotokea wakati wa daulatul Umawiyya kulikuwepo an-nawasib, na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa katika nawasib akiwachukia ahlu bait an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa nawasib. Al-Khawarij kafaru Ali wa Uthman wa kathiran min as-sahaba, makhawarij walimkufurisha Ali na Uthman na wengi katika masahaba. Bainama ar-rawafid ala al-aks غلوا في علي رضي الله عنه واعتقدوا أنه الخليفة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنه هو الوصي، وأن الصحابة ظلم اغتصبوا حقه. Ama upande wa mashia wao ni kinyume, wamefanya ghuluu kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakaitakidi kuwa yeye ndio khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam alihusia, ingawa wasia haupo, huo usia ulazimisha, hawana hata wao pia kiambiwa wasia uko wapi hawajui. Hapo sema lakini katika hadithi za masunni tuonyeshe wapi. Sema ile hadithi Mtume sallam amwambia masahaba, halumma, hebu njooni niwaandikie wasia, hamtapotea baada yangu abadan. Umar akamwona hali yake Mtume sallam, akamwambia Mtume sallam yuko katika hali ambayo hairidhishi, ni mgonjwa, mwacheni. Sema Umar akazuia wasia usiandikwe sababu ajua ni Ali, basi ajua ghaibi. Sasa azuia wasia usiandikwe sababu ajua ataandikiwa Ali. Hebu tuuliza, Mtume sallam hakusema atakuhusia nini? Amejuaje pale ule wasia ulikuwa atakuhusiwa Ali radhiallahu anhu? Hata walikuwa masahaba wajua wasia wenyewe ni ule ule aliyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kushikamana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake, sababu pale ndo ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, ni Qur'an na sunna ndio ukishikamana nayo hautapotea baada yake. Almuhimu la kushangaza, ikifika katika shubuhat kama hizi watumia hadithi za ahli sunna, lakini nyingine wazikataa. والخوارج كفروا عليا والصحابة، ما خوارج لم علي وصحابة، بينما الروافض بالعكس غلوا على علي، غلوا في علي حتى إن غلاتهم يقولون هو الله. Na hawa wako paka leo wanaosema Ali ndiye Allah, hawa mpaka leo wako wanaosema Ali ndio atakayewahesabu watu siku ya Kiyama. Ingawa hili jambo wao hulizungumza kwa takia, sisi hatusemi hivyo la, lakini wale wenyewe wazungumza. Kuna wengine wazungumza, wasikia wakizungumza katika mawaidha yao na nini. Siku hizi hakuna siri, mambo yote yamerekodiwa, utayapata wazungumza wazi. Walladhina duna alghulah la yaquluna annahu huwa Allah, na wale walioko chini ya hao waliopita mipaka hawasemi kuwa ni Allah, lakini yukaffiruna as-sahabata ويصفونهم بالظلم والطغيان ويلعنونهم ويشتمونهم فهم على طرفي نقيض. Lakini wengine hawa wengine ambao hawasemi Ali ni Allah, wakufurisha masahaba na kuwaita kuwa ni madhalim na kuwalaani na kuwatusi. Kwa hivyo Rawafidh ni kinyume na Khawarij. Khawarij kadi yao huku na Rawafidh huku, Ahlus Sunna kati na kati. Wa Ahlus Sunna wal Jamaa kama dhakarna tawallaw jamia as-sahabati wa arafu qadra ahli al-baiti. Ama Ahlus Sunnah wal Jamaa basi wao ni wenye kuwapenda masahaba wote na wajua cheo cha ahli al-bait. ولم يفرقوا بين أحد منهم عملا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا هو تفوتيش بين مصحابة وهو يمشكيا يمبند له كما لفتوسيا متوم صلى الله عليه وسلم. هذا هو المذهب في الصحابة رضي الله عنهم وهم أفضل الأمة. Hii ndio madhhabi ya sunna juu ya masahaba, na masahaba ndio bora katika umma. Qala sallallahu alayhi wasallam khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Fahum khairul qurun, wa masahaba ndio karne iliyokuwa bora kabisa, hakuna mfano wao. Wahum afdalul umma وهم الذين أوصى بهم الله جل وعلا وأوصى بهم الرسول صلى الله عليه وسلم. Na wao ndio bora katika huu umma masahaba, na ndio wao Allah ametuhusia juu yao na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa hum alladhina nasharu alislam lima tahammaluhu 'an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ballaghuhu lil-umma. Na masahaba ndio walioeneza Uislamu. Labda pengine urudi katika tarehe, tuonyesheni daula yoyote ya Mashia iliongeza katika nchi za Kiislamu wakati wake shibri moja tu peke yake. Bali Mashia ndio walikuwa wakiwazuia ahli sunna kutoenea katika huu ulimwengu. Masahaba ndio walioeneza Uislamu wakaufikisha mbali sana. Mashia wao ni khinjara, wamebeba ubisu mkubwa nyuma ya ahli sunna kuwadunga katika maungo yao. Ukiwatizama ni watu waovu sana, wallahu almusta'an. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim waliueneza Uislamu kwa kile walichokibeba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakifikisha kwa umma. Min aina wasalana hadha alislam illa an tariqi as-sahabati radhiyallahu anhum. Huu Uislamu ulitufikia vipi sisi ikiwa si masahaba? Yani wewe rudi katika isnadi ya hadithi, ukimwangusha sahaba tu ile hadithi haithibiti. Ati useme tabi'i ampokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampokea vipi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati hakukutana naye? Kwa hivyo haiwezekani hii dini kuwa umeipokea bila kupitia kwa nani? Kwa masahaba. Sasa wakaangalia nani katika masahaba waliopokea hadithi. Abu Huraira kafiri, akianguka Abu Huraira nusu ya Uislamu umekwenda. Hadithi nyingi ampokea. Ibn Umar kafiri, sawa. Jabir ibn Abdullah kafiri. Aisha radhiallahu anha usiseme. Kumbakia nini basi katika Uislamu ikiwa huwa haula sahaba kullum kuffar? Tayib, man baqiya? Kumebaki nini? Kumebakia hadathani himari an jaddihi. Eh, wallah, rafidha majanin. Yani ukiondoa hawa masahaba imebakia nini katika Uislamu? Kwa hivyo ukiangalia makini utakuta nia zao ni kuuangusha Uislamu, sababu ukiwaangusha masahaba umeuangusha Uislamu, na hilo hamtalipata. Alhamdulillah, kuna khairi katika umma na heshima kubwa sana kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu musta'an. Humul wasita bainana wa baina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. فالأحاديث كلها رواتها من الصحابة رووها عن الرسول صلى الله عليه وسلم. Kwa masahaba ndio watu wakati baina yetu sisi ummati Muhammad na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zote wapokezi wake ni masahaba, wamezipokea kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhasil anna hadhihi aqidatu ash-shaykh rahimahullah, aqidatu ahli sunnah wal jamaa. Hii ndio itikadi ya Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa. والذين يقولون إن الشيخ خارجي وأنه يكفر فقد كذبوا عليه. Na wale wanaosema kuwa Imam al-Mujaddid alikuwa katika Khawarij, alikuwa yakufurisha watu ovyo ovyo ambao hawastahiki kukufurishwa, hawa waongo tu, si wa kweli katika hilo. Si itikadi yake, eleza mwenyewe katika vitabu vyake alioandika kwa mkono wake. Kwa hiyo hao ni waongo. Na hapo ndio tumalizia kuzungumzia kipengele hicho. Tukija insha Allah taala tena tutazungumzia itikadi ya ahli sunna juu ya Qur'an na kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.